Nitumie nafasi hii kuwasihi ndugu zangu wa Chadema waungane na Watanzania, waachane na maandamano, waangalie dhamira ya rais, waangalie utashi wa rais. Hivi rais na baraza lake la mawaziri wasingepeleka hii sheria mpya ya uchaguzi, kwani nani angemlazimisha? Sawa, ingekuwa sio vizuri, labda kungekuwa na maandamano hivyo hivyo, lakini rais akaona busara ilimuongoza, akasema hapana, hebu ili tuende pamoja, na mimi ndio mtetezi mkuu wa maridhiano na ustahimilivu, hebu tupeleke hizi sheria bungeni. Na kila hoja aliyopelekewa, aliyoambiwa kwamba haya ndiyo maoni yaliyotolewa na wadau, akasema sawa, nakubali. Sasa niwasihi ndugu zangu wa Tanzania, niwasihi sana tujipange kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, tujipange kwa uchaguzi mkuu. Sheria hii sheria nzuri, bora kuliko sheria yoyote iliyowahi kuwepo katika historia ya nchi. Inakidhi mahitaji na matakwa ya nchi za Jumuiya ya Madola, inakidhi mahitaji ya nchi za Kiafrika, Umoja wa Afrika, inakidhi vile vile mahitaji ya nchi za kusini mwa Afrika ambao sisi ni wanachama. Hakuna tume ya miujiza itakayokuwepo zaidi ya tume kama hii. Kila jambo tutakalolifanya lazima litakuwa na kasoro moja au mbili. Hakuna jambo lililo sahihi moja kwa moja. Kwani Chadema wao hawana kasoro? Si wanazo? Sasa mimi nawaambia ninyi chama kikuu cha upinzani, basi na ukuu wenu nao vile vile, hebu basi na uwe na ustahimilivu kidogo na ungwana kidogo, na kuwasikiliza na wenzenu, na muone nia njema iliyoko katika Chama cha Mapinduzi kwa rais, lakini vile vile kwa serikali yake. Ndugu zangu, nimezungumza kidogo refu, nadhani ni muhimu tukatoa ufafanuzi huu mkaelewa, lakini vile vile na Watanzania wenzangu wakaelewa. Ni maoni yangu kwamba haya mawili yameeleweka. Moja la maridhiano, lakini la pili ni sheria zilizopelekwa bungeni. Rais ana nia njema, rais ana dhamira njema, rais ana kusudio kwa taifa hili. Haiwezekani ujenzi wa taifa na uongozi halafu aone tunakwenda kwenye uchaguzi tumevurugana, hata kubali. Na haya niliyosema hapa, kila lililotolewa amekubali, kila lililosema amekubali. Mama, tunakuvua madaraka, wasema ondoeni, tunakupunguzia mamlaka, sawa. Hutateua wenye viti, sawa. Makamu hutamteua, sawa, tutaelekezea. Niwasihi wa Tanzania tushikamane, tudumishe amani na umoja. Ni kweli yako matatizo mengi ya kiuchumi, yako matatizo mengi ya kijamii, lakini shughulikiwa kwa kadri ya uwezo wa nchi yetu. Kila tatizo ni jambo kubwa linahitaji kushughulikiwa, na lisiposhughulikiwa basi lazima tusukumane, tupigane, tupambane, sio sawa. Sasa hivi Rafiki yetu wa Chadema wameongeza sema hali ngumu ya maisha. Kwani wana CCM hawana hali ngumu ya maisha? Kila hali ngumu ya maisha. Rais huyu huyu wameshasahau mwaka jana alikuwa anatoa shilingi bilioni 100 ya ruzuku ya mafuta, kwa sababu mafuta ndiyo yanayofanya vitu vipande. Akaamua bilioni 100, bilioni 100. Mbona hilo hawalisemi? Kila siku rais anakaa na baraza lake kuona hatua zinazoweza kuchukuliwa kuhusu masuala mbalimbali. Na huu wa Tanzania tu, kwingine agenda yao kubwa katiba, ugumu wa maisha na mambo mengine ni binzari. Ni nini? Binzari ya kukoleza nini? Hiyo agenda ya katiba. Maisha magumu, umeme haupo na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu, nataka niwashukuru sana kwa kunisikiliza sana. Nataka niwashukuru sana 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 kwa mahudhurio mazuri. Acha kazi zenu, mmeacha shughuli zenu, na baadhi yenu mmeacha ibada zenu kwa ajili ya chama chenu na kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa kumalizia, tumuunge mkono, tumpe moyo, tushikamane naye. Hiyo ndiyo njia pekee itakayoweza kumfanya yeye aweze kulitumikia taifa hili taifa na nguvu kubwa zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.